Lakini la mwisho nalomalizia, ala saim an yajtaniba almaazifa, ni juu ya mfungaji ajiepushe na miziki na midundo mbalimbali. Almaazif hiya alatu lahwi watarab bijamii anwa'iha. Maazif ni zile ala za muziki, ala za burudiko kwa sampuli zake zote, hayo magita, matarumbeta, madufu, vinanda, vyote kwa ujumla wake, drums zile zote. Ajiepushe na midundo ya maazif mfungaji. Maazif ni haramu nje ya Ramadhani. Maazif ni haramu ikiwa hujafunga. Uharamu wake ni mkubwa zaidi ukiwa umefunga. Pana watu mawaidha yao, Qur'ani yao ni miziki katika Ramadhani. Kajitia chumbani kwenye kitanda chake, kafungua mziki wake, labda atabadilisha tu aina ya mziki. Kuna miziki wenyewe na hii ya kishetani hii, Ramadhani anaisimamisha, atafungua kasida zake zina maazif, au akaamua kupiga taarabu. Kuna maneno ya kipwani na kuna maneno mazuri mazuri kule ya Kiswahili, anaona hii haina neno, maazif haram. Na kuna watu wengi wanazipeleka saumu zao na kuzisindikiza saumu zao kwa kupitia miziki. Na alhamdulillah, kwenye suala hili la miziki sitaongea sana. Shekhe wetu hafidhahullahu ta'ala ametoa kitabu maalum, kipitieni enyi wanafunzi, enyi Waislamu, uharamu wa ala za muziki na miziki yenyewe na uharamu wa kucheza. Maelezo mazuri kabisa yametolewa na wakijibiwa baadhi ya wapotoshaji ambao wamejaribu kutetea miziki kama ni jambo la halali, na wamewaghuri watu wengi sana. Na ukipita barabarani humu ukiwaona wafungaji wanavyosikiza miziki na hizi simu zilivyochangia, kiji memory card kidogo tu kimejaa balaa la miziki ya dunia nzima. So usiku kucha akiishi hicho, kutoka mziki huu aingia mziki huu mpaka pana kucha. Na pana watu wamewahalalishia Waislamu mambo haya. Lakini alhamdulillah, Sheikh wetu Abul Fadhl Qasim hafidhahullah ta'ala ametutosha na hili. Hapa hatuminyani tena, ni mtu kusoma sasa afaidike peke yake. Lakini Mtume alayhi salam ametoa makemeo makali sana mambo ya maazi. Hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari inda Ibn Hibban wa Tabarani, wote mnaifahamu. Mtume alayhi salam akiharamisha ala za muziki na mengineo katika mambo machafu, ikiwemo pombe, ikiwemo hariri na vile vile mambo ya azina, mambo ya furuji. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ni baadhi tu ya adabu za wenye kufunga. Nimelazimika kuzisema zote kwa sababu saumu tuko nayo, ndio tuko ndani ya Ramadhani, na tunahitajika tujikinge na haya ili kuchunga saumu zetu. Hizi ni adabu za saumu, adabu za wajibu. Insha Allah taala, ikipatikana fursa tutakuja kuzungumzia sasa adabu as-saumi المستحبة بعون الله سبحانه وتعالى. أقول قولي هذا وبالله توفيق وجزاكم الله خيرا وأقم الصلاة.